Dalali wa Taifa, leo niko mtaa huu hapa, umeona mtaa wa kishua sana, mtaa wa Kibabe. Umeona kama unavyoona majirani wamejenga na wanaendelea kujenga nyumba za kisasa sana. Majirani wengine ndo hao, unaona wameshusha mijengo yao. Umeona na nyumba iko hapa nzuri kabisa. Nyumba imejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa wa square mita 1400. Hapa ni Kigamboni Kibada Mwela. Kutoka pale Kibada stendi mpaka hapa kuna umbali wa kilomita 3 tu, lakini barabara ni nzuri, barabara zimenyoka, na kama unavyojua kipindi hichi cha uchaguzi barabara zote zinawekwa lami. Nyumba ni nzuri sana, nyumba ni kali mno mno. Umeona, na inauzwa kwa bei rahisi kabisa, bei ya shilingi milioni 145 tu, maongezi hakuna. Umeona, maongezi hakuna, milioni 145. Njoo kimbia, umeishikilia mfuko wa shati. Yes, ujipatie hii nyumba hapa. Nyumba ni ya kisasa sana. Umeona, nyumba ina kiwanja cha ukubwa wa square mita 1400. Jamani, hiyo ni robo eka na zaidi. Ni nyumba ambayo ilikuwa inatafuta nusu eka. Umeona, nyumba ni kali. Njoo nikuoneshe sasa nyumba huku ndani. Nyumba imejengwa vizuri. Hii hapa ni wanaita sitting nzuri ya kibabe. Sitting ya kisasa. Halafu tuna dining hapa nzuri kabisa ya kisasa. Umeona? Halafu tukija hivi hapa tuna jiko zuri lenye makabati. Umeona? Halafu hapa tuna store room. Tuna store room ambayo store room peke yake ndio haijaisha, lakini ni ya kumalizia, kila kitu kiko hapo. Umeona? Hapa hivi hiki ni chumba kizuri kabisa na chenyewe ni master, chumba cha kwanza ambacho ni master, master kali kabisa. Ukija hivi una chumba cha pili ambacho na chenyewe ni master, master nzuri kabisa. Umeona? Master standard. Chumba cha pili ambacho ni master, na master yenyewe ni nzuri, standard ya kutosha. Nyumba imejengwa vizuri. Jamani, huwezi kupata nyumba kama hii Kigamboni Kibada Mwela kwa milioni 145. Master kuu hii hapa kubwa kabisa, madirisha mawili, master ya baba na mama. Changing room hii hapa, washroom tuingie sasa. Washroom nzuri, washroom ya kibabe sana, umeona? Washroom ya kibabe. Sehemu hapa ni sehemu choo cha kukaa na ni nzuri, lakini pale unaweza ukaweka choo cha kuchuchumaa kama utataka. Umeona? Shawa nzuri, shawa zile za bei ghali, maji ya moto. Umeona? Kioo, akina mama wale wanaopenda kioo, hichi hapa kioo kizuri kabisa. Umeona? Sehemu ya kuwekaweka vikorokoro hapo, miswaki na kadhalika, sehemu ya kutundika mataulo. Imezingatia ubora hii master kwa ujumla. Sasa ende sasa ni kuoneshe mazingira ya nyuma. Umeona? Mazingira ya nyumba. Uwanja ni mkubwa sana jamani, hata kama unamiliki fuso zako tatu unawaza pa kuzipaki, basi huna nani, huna la kujiuliza. Hapa unaweza kupaki hata fuso tatu hapa, safi kabisa. Magari zako kubwa, fuso tatu au skeni ya mbili unapaki hapa. Umeona? Sehemu ya kujenga swimming pool, unaweza ukajenga swimming pool yako hapo. Ukaweka ukaja ukafanya landscape yako ya kibabe, ukatengeneza magadeni mazuri. Haya, twende nikuoneshe sasa. Huo ndo uwanja uliopo wa mbele. Umeona? Tenki la maji hilo hapo na kisima kiko tayari, maji yanatoka. Nikukumbushe tu maji yanatoka. Hii nyumba kitakacho kunani hapa ni paving tu. Utakuja utaweka paving hivyo. Lakini kwa hapa sasa kuna kiwanja kingine hichi hapa. Hiki pia ni cha kwako bado. Umeona, lakini kimetengwa. Sasa utaamua mwenyewe uvunje huu ukuta kiwanja kiwe kimoja, ama hapa huyu idea yake ilikuwa anataka ajenge nyumba za kupanga hapa, vile vyumba vyumba, awatobolee geti pale. Umeona? Iwe inaangaliana na ile nyumba aliyokuonesha kwa pale nje. Awatobolee geti lao pale, ajenge vile vyumba vya kupanga vile kama vya wanafunzi, ajitenge nao kabisa, afunge tu hapo, ajitenge na hao huku, awajengee vyumba vyao huku, ambavyo sasa kwa huku chumba kimoja choo na jiko, chumba kimoja choo na jiko ni 120,000.
Umeona? Chumba kimoja cha kula studio ile ni 120,000 kwa huku. Sasa hapa vinaweza vikaingia vyumba mpaka 10. Kwa mwezi unaingiza 1,200,000. Kama uko na mama huna haja ya akafanye kazi akae angalie familia, unamkatia posho kwenye hiyo nani. Jamani, wakina mama na wenyewe unawapa posho kwa sababu huyo ni mtoto wa mtu. Baba yake amemlea, amemnini, alitegemea na yeye amsaidie. Sasa sio unamweka, haumpi fedha, unampa pesa mtoto wa mtu na yeye akaangalie wa kwao, akafanyike baraka kwao. Sawa jamani? Yes, kwa hiyo pale unatengeneza posho ya mama hivyo. Nyumba ni nzuri sana, nyumba imenyoka kama unavyoona, nyumba ni nzuri kwa kweli. Kwa hiyo bei, ni bei rahisi mno, na kwa location ambapo nyumba ipo. Nyumba iko Kibada Mwela hapa. Nyumba ipo Kibada Mwela, wewe unakuja tu unafanya hapa, malizia hii landscape hapa, unaweka paving safi kabisa. Umeona? Watu waliojenga huku ni washua sana. Mazingira ni ya kishua mno. Umeona? Umeona? Kuzuri sana huku. Umeona? Kuzuri mno, mazingira ndo haya. Huyu jirani yako uliyepakana naye, mliyepeana naye mgongo ndo huyo hapa. Naye kafanya yake hapa. Jamani, eneo ni zuri sana. Narudia tena, eneo ni kali sana. Yaani huku ni pazuri. Sio kasema sio pakishua. Mshuani kabisa. Maana nimeamua nikuoneshe, umeona? Majirani wengine hao wanaendelea kujenga, wanamalizia hiyo hapo. Hivyo nyumba mbele ile, mazingira ndo haya. Umeona? Karibuni sana mjipatie hii nyumba kwa bei ya shilingi milioni 145. Haina maongezi. Yaani ukisikia hii bei nimetangaza, beba pesa, kimbia, njoo tumalize biashara. Asante.